Karibu kwenye video yetu ya leo ambapo tutajifunza siri za kujenga tabia imara za kuweka akiba. Je, unashindwa kuokoa pesa kila mwezi? Unajikuta ukiishia kutumia kila kitu? Usijali, baada ya hii video utaondoka na mbinu tano rahisi ambazo zinaweza kubadilisha kabisa maisha yako ya kifedha. Kama unataka kujenga utulivu wa kiuchumi, kaa nami hadi mwisho. Kwanza kabisa, lazima tuelewe akiba ni nini. Akiba ni sehemu ya kipato chako unayoamua kutotumia leo ili ikusaidie siku za baadaye. Kama huna akiba, matatizo madogo yanaweza kuwa makubwa sana. Ugonjwa, dharura au hata kupoteza kazi vinaweza kukuangusha vibaya. Kuweka akiba si dalili ya kuwa na pesa nyingi, bali ni tabia. Watu wengi hushindwa kuweka akiba kwa sababu hawana mpango wa matumizi, wanajaribu kuishi juu ya kipato chao, wanaahirisha kuanza, au wanaona akiba ni kama adhabu. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu anaweza kuokoa hata kama kipato chako ni kidogo. Sasa, ngoja nikupe hatua tano rahisi ambazo unaweza kuanza nazo leo. Hatua ya kwanza, tengeneza bajeti. Jua kipato chako na mahitaji yako muhimu. Weka akiba kama bili unayolipa, si kama kitu cha ziada. Hatua ya pili, anza kidogo, endelea kuongezeka. Usigoje uanze na pesa nyingi, hata 5% au 10% ya kipato chako ni mwanzo mzuri. Hatua ya tatu, tumia mfumo wa autosave. Kama una akaunti ya benki, weka mpango wa kukatwa moja kwa moja kila mwezi. Hii inasaidia kuondoa tamaa ya kutumia. Hatua ya nne, weka malengo ya akiba. Kwa mfano, akiba ya dharura, akiba ya likizo au akiba ya biashara. Ukijua unakokimbilia ni rahisi kujituma. Hatua ya tano, jipe zawadi ndogo. Baada ya kufanikisha lengo dogo, jipe motisha, kama kujinunulia kitu kidogo, lakini bila kuvunja akiba. Hii inakusaidia kushikilia tabia ya kuokoa kwa muda mrefu. Changamoto na uvumilivu. Kumbuka, kujenga tabia za kuweka akiba si kitu cha siku moja. Utashawishika kutumia pesa yako, marafiki watajaribu kukuvuta kutumia, au hata dharura zitatokea. Lakini usikate tamaa. Rudia bajeti yako, rekebisha mpango na endelea kuweka akiba. Huo ndio msingi wa utulivu wa kifedha. Je, umewahi kujaribu kuokoa lakini ukashindwa? Andika kwenye sehemu ya maoni, tushirikiane. Usisahau kufollow, kushare na kulike hii video ili wengine pia waweze kujifunza jinsi ya kujenga tabia bora za kifedha. Asante kwa kutazama. Kumbuka, akiba ni kinga ya kesho.